Mfalme kuwa vita ni adui.
Amani iwe nawe binti. Mbona upo peke yako?
Samahani, nimekuja kuchota maji tu.
Ina maana hujasikia tangazo?
Ukikuwa mwanangu, nitakuagiza uende kwa mfalme.
Binti, nadhani uhai wako upo mikononi mwako. Rudi ulikotoka.
Ng'ombe mmoja mwanangu, kuwa nikutume wapi kwa mfalme? Kuna ng'ombe zetu 12, moja kafa kamla nyani, yani mkimbi tumkimbize.
Buli.
Hana Mboni binti Mbombo, mtoto wa marehemu mtabiri wa himaya ya Luamba. Sasa ni dada Maguruka, mtabiri wa himaya ya Luamba. Unatoka?
Natoka himayani.
Himayani kufanya nini?
Kaka, hii ndo asili yangu. Ninapoamka ni lazima niende nikaangalie wana himaya na himaya.
Mboni, tuachane nayo. Ndani maji hakuna. Unaweza kuchukua mtungi uende ukachote maji.
Sawa kaka.
Mage, wewe jihifadhi hapa kwa muda. Acha mimi kwanza nitoke niende huko nikaangalie mambo yanavyoendelea. Alafu kisha nitarudi kukufuata. Sawa? Hakikisha usitoke kwenda popote mpaka nitakaporudi.
Nyasika, twende wote. Utaendaje huko peke yako? Aliyakuwa hapa tumekuja wote.
Mage, mimi ni simba jike. Siogopi lolote na wala siogopi chochote. Kila kitu kitakachokuja mbele yangu nitahakikisha na kikabili.
Nyasika, lakini kumbuka usalama wako uko mikononi mwangu. Utaondokaje peke yako?
Mage, nisikilize mimi. Nimekwambia usitoke hapa mpaka nitakaporudi. Sijui umenielewa?
Sawa.
Mage, hakikisha uondoke mpaka nitakaporudi.
Mbuli.
Tana.
Za nyumbani shemeji.
Nyumbani salama. Naona upo kwenye matembezi.
Nenda hapo mbele kidogo. Wewe ndo unaelekea kuwinda saizi?
Shemeji, si unajua mjasiri haachi asili. Kuwinda mimi ni asili yangu.
Sio kuwinda ndo asili yako. Shemeji wewe una uchu wewe. Kila saa unataka kula nyama.
Sawa, asante kwa kuliona hilo. Lakini mimi na kuwinda ni kama na mtu ambaye ameathirika na pombe. Bila kupata pombe hawezi kuwa sawa.
Sasa wewe ni kama mtu ambaye ameathirika na nyama. Usipopata nyama, huwi na amani kabisa.
Sawa. Lakini shemeji, kwani mimi kuoa kwenye familia yenu ndo tumekuwa maadui?
Kwa nini shemeji unasema hivyo?
Unajua toka mimi nimuoe dada yako, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri, kushirikiana kulikuwa kuzuri. Lakini sasa hivi hata kufika nyumbani hutaki.
Ah, shemeji. Yaani umenirusha roho basi nikajua kitu gani? Nyumbani shemeji mimi nitakuja. Sasa si unajua mimi nyumbani nimebaki mwenyewe. Yaani nilipomuoa Tama tu, nimebaki mwenyewe, sina mtu wa kunisaidia kazi. Kama unavyojua kuna Kitara sasa hivi kuna mambo yake kibao huko ngomeni. Kwa hiyo nyumbani nakuwa mwenyewe, ndio maana nakuwa na mambo mengi. Kazi zinanizidia.
Eti unakaribishwa masaa 24. Lakini pia nakualika nyumbani jioni ya leo ama ukiwa na nafasi. Kuna kitoweo pale ili ukapate siku iweze kuwa vizuri.
Uwe na safari njema shemeji. Upate nyama nyingi ili baadaye uje unipe nyingi.
Usijali, hata kama nisipopata, japo kukosa sio asili yangu kwenye mawindo. Pale nyumbani kipo kitoweo cha kutosha. Unaweza tukwenda kujipatia.
Mimi tena na uchu wangu. Ah, nitawahi mapema sana nichukue hiyo nyama. Jamani shemeji, ndio maana nakupenda.
Haya, uwe na safari njema. Acha na mimi nielekee kwenye mawindo yangu.
Nyasika! Simama hapo hapo Nyasika.
Kuna kwenda. Kibiriti, msijaribu kunisogelea.
Hii ni amri ya chifu.
Mkinisogelea nitawaua. Msijaribu kunisogelea kabisa.
Simama Nyasika, ni amri ya chifu.
Umwambie mfalme kuwa vita ni adui wa maisha. Nchi ambazo hazijaingia vitani ziitunze amani yao, kwani.
Hakuna harakati zozote zitakazoendelea zaidi ya vifo. Kisha upite kwa wanafunzi wa vyuo. Ukifika huko,
Hivi wewe unaupata wapi ujasiri wa kupinga utawala wangu?
Maogo, sitakaa kuja kukuheshimu. Wewe ni kaka gani? Unajiita chifu, chifu gani mwenye roho mbaya kiasi hiki?
Akili yako iko sawasawa kweli? Mimi ndio nimetawazwa kuwa chifu, na himaya nzima ya Ruamba inajua mimi ndiye chifu na ndiye mmiliki wa kila kitu hapa himayani.
Chifu gani Maogo? Chifu ambaye hushinda kunguruma.
Unasemaje wewe?
Sijasikia nini? Utabaki kuwa chifu wengine, lakini kwangu mimi utabaki kuwa Maogo tu. Acha.
Yolanda.
Maogo, unapata wapi ujasiri wa kumpiga mwanamke? Maana sheria ya Lwande na ya Ruamba zote zinafanana. Mwanaume hawezi kumpiga mwanamke. Na ukiwa kama chifu, unapata wapi ujasiri wa kumpiga mwanamke? Wewe ni chifu Maogo, usifanye yote hayo. Kama unamfanyia hivyo mdogo wako, wanahimaya je watakuchukuliaje?
Sikutegemea uwepo wako na haukunipa taarifa yoyote. Nimeweka walinzi kwenye kila pembe ya himaya, hakuna mtu kuingia wala kutoka. Umesubutuje kuingia?
Maogo, himaya yako ya Ruamba ni kubwa sana. Tafuta walinzi wenye akili na wenye nguvu pia. Nyasika binti chifu, wewe ni mwanamke na siku zote utabaki kuwa mwanamke. Usipingane na kaka yako, maana huwezi kubadilisha hii hatima. Hongera kwa kuwa chifu.
Asante sana Yolanda. Asante sana kwa zawadi yako Yolanda. Binti Mwanaji, karibu sana kwenye himaya ya Ruamba.
Asante Maogo, chifu wa himaya ya Ruamba.
Mboza, unajua ni binti mzuri sana. Macho yako, midomo yako, taswira yako inajieleza kuwa ni mzuri sana. Kikweli mimi ni shabiki yako. Napendaga sana yale mashairi yako unayoimbaga.
Biriti, asante kwa kuwa shabiki yangu. Hiyo inanifanya nijisikie vizuri sana, na nikuahidi tu nitajitahidi kuandika mashairi mazuri kwa ajili ya himaya yetu ya Ruamba.
Nilikuwa nakuomba kwenye sherehe za mavuno uandae wimbo mzuri uimbe kwa ajili yangu.
Kiberiti, kwa nini kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu wote?
Mboza, kiukweli unavyokujaga pale kaka yako mlinzi mkuu Kitola, kiukweli nafsi yangu huwa nahisi kama inawaka moto. Yaani nikikutizama hivi kiukweli unanivutia sana. Yaani uzuri wako ni kama jua la asubuhi linalowaka, linaambatana na upepo mwanana. Tabasamu lako basi huwa linanivutia sana. Kiukweli Mboza, mimi nilikuwa nahitaji niwe mume wako, nahitaji nikuoe.
Kiberiti, mimi ni Mboza, mdogo wake mlinzi mkuu Kitola. Hivi unafikiri kakaangu akifahamu itakuwa kwenye hali gani wewe?
Mboza, ina maana ukiwa kama mdogo wake mlinzi mkuu Kitola hauruhusiwi kuolewa?
Naruhusiwa, lakini kama mimi nitataka.
Sawa, ila kiukweli mimi natamani niwe mume wako. Tafadhali lifikirie hilo.
Kiberiti, chunga ulimi wako. Kama nikimwambia kaka Kitola kuhusu hayo maneno yako, kichwa chako kitakuwa halali.
Sifa ya mwanamke mzuri sio mwanamke kuwa na chura, sio mwanamke kuwa na umbo zuri, wala sifa ya mwanamke mzuri sio kuwa na rangi nyeupe au rangi nyeusi.
Upo.
Sifa ya mwanamke mzuri sio kuwa na sura nzuri, wala sifa ya mwanamke sio kuwa na sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni,
Jomba we.
bali sifa ya mwanamke mzuri ni kuolewa mwanangu, na kisha baada ya kuwa ameolewa na aende akadumu kwenye ndoa yake. Sio eti leo ameolewa alafu kesho ameachika. Siku zote mwanangu, sifa ya mwanamke mzuri basi akifikisha wakati wa kuolewa na akaolewe. Sio eti mwanamke anakaa nyumbani mwishowe anakuwa kama jiko la kupikia futari ya mwezi wa Ramadhani.
Shangazi, mbona binamu yangu Maogo ana hasira sana? Leo wakati nimefika nimemkuta akitaka kumchoma mkuki wa tumbo Nyasika.
Huyu Maogo huyu.
Isingekuwa mimi ungemkuta Nyasika ameshakufa.
Yolanda binti yangu, binti wa kaka yangu kipenzi, mtawala wa himaya ya Lwande, nashukuru sana kwa ujio wako. Ingekuwa sio wewe, Nyasika angeshakufa. Ila nashukuru sana kwa ujio wako, maana wewe ndio umefanya mwanangu awe hai. Asante sana binti yangu.
Alafu shangazi, kwa nini usikae nao chini ukaongea nao?
Tena asante sana binti yangu. Ila huyu binamu yako Nyasika anakuwaga na mdomo mdomo sana, ni ana ngebe na ana roho mbaya pia. Ila mwanangu, mimi nitajaribu kuongea naye, yatakuwa sawa tu binti yangu, wala hata usijali.
Alafu shangazi, ongea na Nyasika amheshimu kaka yake.
Yaani tayari Nyasika ameshasahau kwa ni kaka yake. Achana na kuwa kaka yake, yule ni chifu wa hii himaya ya Ruamba yote, lakini bado anamletea dharau. Fikiria mwanangu Yolanda, kitatokea nini hapo mbele yake? Maogo ana hasira sana mwanangu.
Maana yeye ni mtoto wa kike, hawezi kukalia kiti.
Hilo nalifahamu mwanangu, ila Nyasika halifahamu hilo. Anajua muda wote na yeye atakuja kukalia kiti. Sijui aliona wapi mtoto wake akaenda kukalia kiti. Usijali binti yangu, mimi wale nitaongea nao wote. Nitaongea na mmoja mmoja. Nitaanza kuongea na Nyasika amheshimu kaka yake. Pia nitaenda kuongea na chifu mwanangu mkubwa Maogo ambaye ndio binamu yako. Yataisha tu binti yangu.
Shangazi, mimi huku nimekuja bila taarifa. Hamna mtu yeyote anayejua himaya ya Lwande, na sijamwambia mtu yeyote kama nakuja katika himaya ya Ruamba. Na baba akituma ujumbe, mwambie wewe ndio umeniita.
Yolanda binti Manaji, hata usijali kwa hilo. Hilo limeisha. Mimi akiniuliza
Yolanda binti Manaji, leo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu.
Mwisho wa maisha yako kivipi yani?
Maogo alinyanyua mkuki na kutaka kunichoma.
Ina maana Maogo alitaka kukuua wewe?
Lakini Yolanda binti Manaji alipokuja alimwambia aache kufanya hivyo, na aliacha kwa sababu Maogo anamsikiliza sana Yolanda, alafu pia anamwamini. Asingeweza kuniua mbele yake.
Pole sana Nyasika kwa yote yaliyokukuta. Lakini Nyasika, si nilikwambia twende wote, ukakataa na ukaondoka peke yako na mimi ukaniacha. Na unajua kabisa mimi ndo nina dhamana maisha yako.
Mage, usingeweza kufanya chochote mbele ya Maogo. Unajua Maogo siku hizi amekuwa na roho mbaya sana. Kama mimi mdogo wake tulizaliwa tumbo moja na mama yetu, alitaka kuniua. Unadhani wewe angeweza kukuacha?
Niko tayari kufa kwa ajili yako.
Siku ukikua mwanangu, nitakuagiza uende kwa mfalme, uende ukacheze kale kamchezo ka haba na haba hujaza kibaba.
Chana. Amani iwe nawe binti chifu. Nawe pia mizimu ya Ruamba ikubariki.
Nimeitikia wito wako binti chifu.
Nataka unisuke kidawa. Kuna safari muhimu sana nataka kwenda, na natakiwa kwenda nikiwa nimependeza.
Sawa binti chifu.
Sawa.
Nyasika, hiyo safari ni ya wapi? Na mbona mimi sijui?
Mage, hiyo safari hauwezi kujua. Nitakwenda, lakini sijui kama nitarudi. Na hiyo safari haikuhusu kabisa. Inanuhusu mimi pamoja na mizimu ya Ruamba.
Umwambie mfalme kuwa vita ni adui wa maisha.
Nchi ambazo hazijaingia vitani ziitunze amani yao, kwani ikija vita hakuna harakati zozote zitakazoendelea zaidi ya vifo. Kisha upite kwa
Mbona umekuja kukaa huku na unaonekana una mawazo mazito sana?
Yolanda binti chifu, itazame himaya ya Ruamba inavyong'ara na kupendeza. Siku moja mama yangu aliwahi kuniambia anatamani watu wa himaya walale na kuamka chini ya amri yangu. Lakini kwa sasa watu wa himaya ya Ruamba hawaniamini tena. Walio wengi wanaamini siwezi kuendelea kukalia kiti cha uchifu.
Hapana Maogo, simba wa kweli hawezi kuacha msitu wake kwa sababu ya kelele za nyani.
Yolanda binti chifu, chifu wa himaya ya Rwanda, ni kweli unayosema, lakini vipi kama nguvu zangu hazitoshi kuwafanya waniheshimu?
Wewe ndiye chifu na utabaki kuwa chifu.
Ndiyo, mimi Maogo yahogolwa na wagosi wavele wakeza wabwira yasi ndiye ninastahili kuwa chifu wa himaya ya Ruamba, na nyakati zote napaswa kuunguruma kama simba mwituni.
Haswa kama kuna njia moja imefungwa, kuna nyingine ya kufanya.
Yolanda binti Manali, mtoto wa chifu wa himaya ya Rwanda, mbona kama unanifunga funga? Inaonekana kuna mambo mengi sana unayajua tofauti na yale ninayofahamu. Njia gani hiyo binamu yangu?
Nilisikia wazee wa zamani wakisema kuna fimbo ya siri imefichwa msituni.
Fimbo?
Jamani, shida nini tena?
Si huyu mume wangu, yaani jana kauza iliki na kokoa tena nyingi tu. Leo namwambia mume wangu nina shida hela mafuta, ananiambia sina hela. Hata kama nikapate wapi?
Kaka, tatizo nini?
Tatizo sijalipwa kaka.
Kwani umeuzia wapi?
Kuna jamaa hapo mbele kaja kapima mzigo, ameniambia pesa kesho kutwa.